Hizi ni ripoti za Wepesi TV. Jina langu ni Raymond William. Taarifa kutoka jeshi la polisi iliyotolewa na kusainiwa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, David Misime, imesema kuwa jeshi hilo limefuatilia picha mjongeo, video clip inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayomwonyesha mtoto aliyejiita kwa jina la Evaristo na ana umri wa miaka 13 anayesoma shule ya sekondari Chaua. Ufuatiliaji umefanikiwa kumpata mtoto huyo pamoja na waliokuwa wanamhoji na kurekodi picha hiyo ya mjongeo. Pia aliyemtaja kwamba akishaiba watoto wadogo akishirikiana na wenzake humkabidhi na yeye huwaua kisha kuwafunga kwenye maboksi na kuwasafirisha hadi jijini Dar es Salaam. Askari wamekwisha kufanikiwa kumpata. Aidha, eneo ambalo ni kitongoji cha Nero wilaya Chalinze ambapo mtoto huyo ametaja kwamba alishirikiana na wenzake kuiba watoto takribani 6. Askari polisi wamefika, wamehoji na kupata maelezo ya watu mbalimbali wakiwamo viongozi wa eneo hilo, na wote wameshangazwa na taarifa hizo za kuibwa watoto 6 na wamethibitisha hakuna matukio kama hayo yaliyotokea kwenye eneo hilo. Uchunguzi bado unaendelea, kwani kinachojionyesha katika picha hiyo mjongeo ni maelezo ambayo mtoto huyo aliyatoa kwa nia kujinasua katika mazingira magumu aliyokuwa nayo. Hivyo jeshi la polisi limesema hadi sasa hakuna uthibitisho wa yanayoongelewa kwenye picha hiyo mjongeo. Mtoto huyo pamoja na aliyemtaja na watu wawili waliokuwa wanamhoji na kurekodi picha hiyo mjongeo wanaendelea kushikiliwa kwa uchunguzi zaidi na jeshi la polisi. Hata hivyo, jeshi la polisi lingependa kuwaondolea hofu wananchi kuhusiana na picha hiyo mjongeo, kwani hakuna uthibitisho hadi sasa, kwa sababu kama kungekuwa na tukio ama matukio wizi wa watoto 6 lazima taarifa zingekuwepo na zingekuwa zimesambaa maeneo mbalimbali. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mtoto huyo pamoja na wenzake wanatuhumiwa kujihusisha na wizi wa nguo na vitu vingine katika maeneo mbalimbali.